Basi somo letu la leo linasema, kwa wale wanaoandika, somo letu linasema unapojitoa kwa moyo kumwezesha mtumishi wa Mungu, unamwezesha Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema unapojitoa kwa moyo kumwezesha mtumishi wa Mungu, maana yake unamwezesha Mungu mwenyewe. Unamwezesha Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu ni nani? Mtumishi wa Mungu ni kinywa cha Mungu mwenyewe. Mtumishi wa Mungu ni sauti ya Mungu mwenyewe. Nilishafundisha kabla, nikasema Mungu hawezi kuja duniani kuifanya kazi yake, lazima apite katika mwili wa mtu ndipo aifanye kazi yake. Kumbe mtumishi wa Mungu ni kinywa cha Mungu. Kwa nini tunasema ni kinywa cha Mungu? Ni mtu ambaye anawakilisha sauti ya nani? Ya Mungu. Na ndio maana tunasema mtumishi wa Mungu ni kinywa cha Mungu, kwa kuwa anawakilisha ujumbe wa Mungu duniani, anaitenda kazi ya Mungu duniani. Sio rahisi Mungu kuacha enzi, kuacha mbingu, kuja kuwahubirieni ninyi. Maana yake anapitia vinywa vya watumishi wake. Watoto hawa, we kwamba mtaka kulola ya kama mwalo nataka kueleweka tu alini panzi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwamba ni vinywa vya Mungu mwenyewe. Mungu akitaka kusema na watu duniani, maana yake anatumia watu ili awakilishe ujumbe wake. Akitaka kuwaonya watu, maana yake anatumia watu wenyewe kuwakilisha ujumbe wake. Na Mungu kuna wakati mwingine anachukua vitu dhaifu kabisa ambavyo katika dunia vimezalaulika, ndivyo vinavyofaa kuwakilisha ujumbe wake. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana unaona alipowachagua wale wanafunzi 12, sio kwamba wale ndio walikuwa ni wakamilifu. Yaani kila mwanafunzi alikuwa na tabia zake, na miongoni mwa tabia kwa baadhi ya wanafunzi nitakuelezea. Kumbe mtumishi wa Mungu ni kinywa cha Mungu anayewakilisha ujumbe wa Mungu na kazi za Mungu duniani. Kumbe mtu yeyote anayejitoa kwa ajili ya kumfadhili mtumishi wa Mungu, kwa ajili ya kumsapoti mtumishi wa Mungu, maana yake anamfadhili Mungu mwenyewe. Na mtumishi wa Mungu kama ni mkamilifu mbele za Mungu, neno lake atakalolisema maana yake linatendeka. Neno lake atakalolisema maana yake linatendeka mbele za nani? Za Mungu, kwa kuwa ni kinywa cha nani? Cha Mungu. Kumbe unapojitoa kwa moyo kumfadhili mtumishi wa Mungu, kumwezesha mtumishi wa Mungu, unamfadhili nani? Mungu. Na neno lolote atakalolisema mtumishi wa Mungu akiwa ni mkamilifu mbele za Mungu, maana yake lazima litendeke. Na ndio hiyo unayoiona katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 8 hadi 11 na mstari wa 14 hadi 16. Tumsifu Yesu Kristo. Katika somo letu la kwanza, sio la pili, la kwanza, anasema ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, Sifa Yesu Kristo.
Tumsifu Yesu Kristo. Chakula hiki nimeemea kwa muda wa masaa 8. Kwa muda wa masaa mangapi? Wakati umelala mimi naemea. Alafu wakati nafundisha na walisha kelele zinapita. Unaona hicho kitu ni sawa? Lazima nikae kimya mpaka kelele zifanyeje? Nimeemea kwa gharama. Sifu Yesu Kristo. Unakuja na mtoto, mama yake amebaki huko, una maziwa ya kunyonyesha? Hakuna. Tumsifu Yesu Kristo. Tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia katika chumba kile, akalala. Akasema, basi atendewe nini? Atendewe nini? Gehazi ambaye ni mtumishi wake akasema, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Elisha alikuwa ni nabii na ni mtumishi wa Mungu. Na Elisha alikuwa ni mfasi wa Eliya. Sasa upako aliyokuwa nao Eliya, kwa kuwa alikuwa ni mtumishi wa Eliya, Eliya baada ya kuinuliwa na Mungu kuchukuliwa, maana yake ule upako ulibaki kwa nani? Kwa Elisha. Sasa Elisha akiwa ni mtumishi wa Mungu akaenda, nichukulie, akaenda Kipanga. Ili mnielewe vizuri. Alipofika Kipanga akawa anapita katika nyumba moja ya mtumishi, tuchukue madamu, ni mtumishi. Sasa akawa anapita kila mara kwa madamu, anapita kila mara kwa madamu, sijui kama ni madamu Zuena, sielewi. Akawa anapita kila siku kwa madamu. Sasa yule madamu akaona, mbona huyu mtu anayepita nyumbani kwangu hapa kila siku anaonekana ni mtumishi wa Mungu? Akasema hichi kitu maana yake hili inaonekana ilikuwa ni njia kuu, kila anapokwenda lazima akapite pale. Sasa yule madamu akamwambia, alikuwa ni mzee sasa, na mume wake alikuwa ni nani? Ni mzee, walikuwa matasa hawa, hawana watoto. Akamwambia mume wake, we baba fulani anayepita hapa naona ni mtu mtakatifu, pia ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Sasa unaonaje mume wangu tumwandalie chumba, na kwenye chumba tumwekee godoro, na kwenye chumba tumwekee taa, na kwenye chumba tumwekee meza, na kwenye chumba tumwekee kiti. Mume wake akasema jambo jema. Wakamwandalia chumba, wakamwekea godoro, wakamwekea taa. Biblia inasema, sio mimi, wakamwekea kinara cha taa, wakamtengenezea meza, mahali pa kukaa. Alafu kila alipopita wakamkaribisha apate nini? Chakula. Unaona huo ukarimu eh? Unaona namna gani mama alivyoweza kumfadhili huyu bwana? Akamkaribisha, akapata chakula. Ilipofika jioni akamwambia lala, kuna mahali ambapo tumekuandalia, fanyaje? Ulale. Akawa kila kipita mazingira yale, yule mama anamfadhili. Yule mama anafanyaje? Anamfadhili kwa kumpa chakula, kwa kumpa pa kulala. Safi. Dakika za mwisho akamwambia Gehazi. Gehazi alikuwa ni mfasi wake. Akamwambia Gehazi, nimtendee nini huyu mama? Muombele chani mama huyu kwa ukarimu wake juu yangu au juu yetu sisi? Tumsifu Yesu Kristo. Ukisoma katika aya fulani hapa kuanzia aya 12, 13, kwa sababu aya 13 na 12 ndo hazipo. Tumetoka aya ya 11 mpaka 14. Maana ukikuta aya pale utaambiwa kitu gani kiliendelea. Akamwambia Gehazi, tumfanyie nini huyu mama? Gehazi mtumishi wake alikuwa anamjua yule mama, akasema huyu mama na mume wake hawana watoto. Hawana nini? Watoto. Na aliposema hawana watoto, Gehazi sasa akasema akamuite. Elisha akasema akamuite. Akamuita mama, akamuita na mzee. Akasema wazee, mwakani muda kama huu mtapokea nini? Watoto. Mzee ni mzee mwenye umri ulioenda. Akajiuliza, kwa umri wangu huu, kwa umri wangu huu inawezekanaje?
Kwa mwili wangu inawezekanaje? Akasema neno langu lililotoka katika kinywa changu ni neno la Mungu na neno linaumba. Nasema mwakani majira kama haya haya utapokea nini? Mtoto. Akasema amina na iwe hivyo. Ukisoma katika Biblia unaambiwa mwakani majira yale yale mzee alipalangana akajikuta mke wake na nini? Tumsifu Yesu Kristo. Wangapi wananielewa? Mpungie Mungu mikono. Mzee alipoona neno la mtumishi lina nguvu akasema, mzee hata kama ni mzee tupalangane. Mwakani ujauzito tayari. Kwa neno la nani? La Elisha. Elisha alikuwa ni nani? Ni mtumishi wa Mungu. Kumbe unapomfadhili mtumishi wa Mungu, maana yake unamfadhili nani? Mungu. Na neno la mtumishi wa Mungu likitamkwa kwako, maana yake mbingu zinatengeneza jambo ambalo amelisema. Kinachobaki kwako ni imani yako kupokea au kutoa, lakini mbingu zinakuwa zimeshatangaza ushindi juu yako, neema juu yako. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini kwa nini tunatakiwa kuwafadhili watumishi wa Mungu? Kwa nini mnahitajika kuwafadhili watumishi wa Mungu? Kwa nini muwafadhili watumishi wa Mungu? Kwa nini muwafadhili watumishi wa Mungu ambao ni vinywa vya Mungu? Kwa nini mjitoe kwao? Kwa nini mchukue vitu vyenu muwapatie? Kuna kitu gani? Tumsifu Yesu Kristo. Moja ni kwa sababu, kwa nini mnawapatia vitu vyenu? Ni kwa sababu ni waombezi wenu. Watumishi wa Mungu ni waombezi wenu. Kuna watu mko hapa hamjui hata kusali wakati wa kulala. Kuna watu mko hapa mnaamka mnajua ni kwa sababu ya nguvu zenu, lakini watumishi wa Mungu kazi yao ni kuwaombea. Ukiona umeamka ukiwa salama, kuna watu wameshughulika juu ya vita katika ulimwengu wa kiroho, na hiyo ni kazi ya watumishi wa Mungu. Sijui kama naeleweka hapa. Mtu anaweza kaona tu kwamba mtumishi wa Mungu ni wa kawaida. Ni wa kawaida hivyo kwa kuwatazama. Tumsifu Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, tumsifu Yesu Kristo, wajibu wake na jukumu lake kubwa ni kuwaombea kondoo zake. Kuwaombea kondoo zake, kuombea mji ili amani iendelee kupatikana katika mji. Ni kazi yao. Ukiona umeamka salama, jua kuna maombi ya watumishi wa Mungu wanafanya kazi. Ukiona unasifika, tuulizane leo ukija kwenye kwaya wanasema kwaya Msekele inaimba. Niwaulizeni wanakwaya, ninyi ni mashahidi. Wangapi mna desturi ya kuliombea kundi lenu? Ni wawili kwa mmoja. Ni wawili kwa ngapi? Kundi zima. Lakini leo hii watakwambia kwaya Msekele inaimba. Kwaya Msekele inakwenda vizuri. Kwa nini inakwenda vizuri? Kuna mafuta yanayotoka juu ya mtu fulani alafu yanamwaga baraka juu yenu, na ndio maana mnatembea. Tumsifu Yesu Kristo. Kumbe kinachosababisha mwafadhili watumishi wa Mungu, moja ni kwa sababu ni waombezi wenu, lakini mbili ni kwa sababu wanaifanya kazi ya Mungu katika nyumba ya Bwana. Watumishi wa serikali wanapofanya kazi za kiserikali wana mishahara yao, sio? Lakini sisi ni watumishi katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Je, tuna mishahara? Mnavyotufadhili hata kwa uchache, manake huko ndo posho letu sisi, na ni wajibu wenu. Kwa nini mfadhili mtumishi wa Bwana? Ni kwa sababu anafanya kazi katika nyumba ya nani? Lakini leo hamuoni kama sisi tunafanya kazi mkulokauti society nyaka.
Hey, mwana wa muzi kulo lichisosolo. Vinamukatunye pale chinkulu mukumwama nyiko kweta sile kutwaya. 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 Hamjui kwamba hii ni kazi. Tumsifu Yesu Kristo. Na hiyo naiona katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 13. Tumsifu Yesu Kristo. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 na mstari wa 13. Anasema, hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekalu hula katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiao madhabahu hula na fungu lao katika vitu vya madhabahu? Hamjui wale wanaofanya kazi katika madhabahu, katika nyumba ya Bwana, hula katika madhabahu? Kwa nini umfadhili mtumishi wa Mungu? Ni kwa sababu anaifanya kazi katika nyumba nani? Ya Bwana. Anapaswa hivi ng'ombe angayali mama ekali, yali mama ekali wali machisaka winza wazani ng'ombe zisho kwene izingila ziyalena ndila chisaka yani ya sano ngasi chapoli chakuli chako nyina sipo ng'ombe shako kwene sino sikukulimila jali maekali nane kunuwa zinye pakuku shapotomoka zinza ziyali chisaka masite kama 10 ngazi chapoli chako nyina sipo angawasi chapoli chako nyina sipo manake panguta kweti panga utakweti panga. Ng'ombe zilizolima ekari 8 zimekula miche mitano ya mahindi, unazipiga cha kwenye nasipo, uko jipanga kweli? Na kwa nini umkataze ng'ombe kula wakati yeye ndiye anayelima? Kwa nini umuonee ng'ombe ambaye ni mtumishi wa Mungu ambaye anakulimia? Sio kama naeleweka hapa. Kama unanielewa mpungie Mungu mikono. Wengine wanasinzia. Wengine wanasinzia. Kwa nini ni mfadhili mtumishi wa Mungu? Ni kwa sababu anaifanya kazi katika nyumba ya nani? Ya Bwana. Hii ni kazi. Hii ni nini? Ni kazi. Namba 3, kwa nini ni mfadhili mtumishi wa Bwana? Ni kwa sababu anachunga kondoo na kulisha kondoo. Yesu alimwambiaje Petro? Yohana 21. Yohana 21. Injili Yohana sura ya 21. Yohana sura ya 21. Yohana. Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kuipata chapo hapa. Yohana 21. 21 Yohana. Yohana 21 na ule mstari wa 15 hadi 16. Basi alipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohane, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe wajua kwa kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Akamuuliza tena, "Petro wa Yohana, je, wanipenda?" Akasema, "Ndiyo Bwana, mimi ninakupenda." Akasema, "Lisha kondoo zangu." Wajibu wa mtumishi wa Mungu ni kulisha. Maana yake, kwa nini unamfadhili? Kwa sababu ni mtu anayetulisha chakula cha kiroho, neno la Mungu. Ili neno ninaloliona, siwezi nikaja hapa hivi, mfano mimi nikaja hapa nikaanza kuzungumza habari za nyumbani kwangu, utanielewa? Yaani wane manguzi vino mkulola vikone vitanzwili lisima. Wane manguzi vikone vino mkulola atatwalile manzi. Kina mamu wa hivi mute au tamuta. Hivi utanielewa, utaniona nina akili timamu? Nikaja hapa madhabahuni nikaanza kufundisha habari za Simba na Yanga, utaniona mimi nina akili timamu? Kwanza utaanza kunishangaa, mbona ni mchiwi, takataka hii. Lakini wajibu ni kulisha. Na ndio maana kila Jumapili nikija hapa lazima nije na nondo mpya. Nije na nini? Nije na nondo mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana ni wajibu wako wewe kumfadhili mtumishi wa nani?
Wa Mungu, tena kwa moyo wa kupenda, kwa sababu ni mtu anayekuchunga na kukulisha. Na ndio wajibu wangu mimi. Wakati umelala mimi bado naona, natafuta nondo za kuja kukulisha huku koroma. Mimi naona bado natafuta nondo na bado nakuombea. Mimi sio Yesu Bwana. Yesu ambaye aliwalisha mikate, akawalisha sijui vitu gani, lakini badala mwishoni wanamwambia kati ya hawa wauaji na Yesu tumsulubishe nani? Wakasema waacheni wauaji, tupelini Yesu aliyewapa mikate, akawapa maji, akaonyesha miujiza. Tupe yatini yayo tupelini wi. Sifa Yesu Kristo. Unatakana kumfadhili kwa sababu ni mtu anayelisha. Anayelisha. Na kulisha sio kwamba ni jambo ndogo. Unaweza ukaona ni jambo lepesi. Ingia kwenye mziki wake uone, ndio utajua. Tumsifu Yesu Kristo. Unamfadhili kwa sababu ni mtu anayekulisha neno la Mungu. Kwa nini Wakristo wengine hawapendi kuwafadhili watumishi wa Mungu? Si kwamba ni Wakristo wote wanaopenda kuwafadhili watumishi wa Mungu. Kwa nini Wakristo wengine hawapendi kuwafadhili? Hawapendi kuchukua vitu vyao na kuwafadhili watumishi wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Nitakupa sababu kama mbili. Kwa nini? Moja ni kwa sababu ya ubinafsi. Kwa nini Wakristo wengine hawapendi kuwafadhili watumishi wa Mungu? Ni kwa sababu wengine wanaongozwa na ubinafsi. Mtu anaangalia nafasi yake yeye, lakini nafasi za wengine haangalii. Hawana utofauti na wana wa Zebedayo. Wana wa nani? Yesu alipopita kando kando ya bahari akamkuta Zebedayo na watoto wake wangapi? Akasema nifateni. Miongoni mwa wanafunzi wa Yesu na wana wa Zebedayo wakawemo. Unajua kitu gani walimuomba Yesu? Wakasema Yesu, yani wapo 12, angalia binafsi wao. Wakasema Yesu, tunaomba tukuombe jambo. Yesu akasema ombeni. Wakasema Bwana, tunaomba kwenye ufalme wako, mimi Yakobo na Yohana ndugu yangu, mmoja umweke mkono wa kushoto na mwingine umweke mkono wa nini? Akasahau kwamba kuna wenzake. Huu ni ubinafsi, sio ubinafsi? Waliangalia upande wao au waliangalia na upande wa wengine? Sasa ukiona watu ambao hawataki kuwafadhili watumishi wa Mungu ni wabinafsi wanaoangalia upande wao. Yaani nanda wakulo china tu chalepuka katikista, we ni burudani. Yaani kusema nikanunua hata kiatu nimpe mtumishi wa Mungu, we akalale. Wana wa Zebedayo. Ukitaka kupata hizo stories za Zebedayo, nenda katika kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 35 hadi 38. Utaona ni namna gani ambavyo walikuwa na ubinafsi. Yaani mtu anaangalia upande wake. Nikamfadhili. Mtu alilandi miembe, mtu aliliswi, waomba pi? Waomba pi? Hata kuswelawi. Jumapili 2-3 nikishinda balini huko mtasemaje ninyi? Jumapili 2-3 nikisafiri hapo mtasemaje? Kutumika burudani, kumwezesha. Mtumishi wa Mungu ni kinywa cha Mungu. Ubinafsi ndio inayosababisha watu wengine washindwe kuwawezesha, wanaangalia upande wao tu. Mwana wa Musa Chinyaka. Namba 2 ni kwa sababu wengine wanaongozwa na wivu na kutokuthamini kazi ya wengine. Yaani mwingine wivu anaona kweli nichukue hiki kitu nimpelekee mtumishi wa Mungu. Atafaidika sana. Atafaidika sana. Wale wale hawakosi. Wakati Yesu anatoka Yeriko akamkuta Bartimayo haoni. Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Kuna wengine wanajua kabisa Bartimayo haoni, lakini wanamwambia nyamaza. Wanamwambiaje? Nyamaza. Yaani wanatamani hali ile ya upofu ile ile, nyamaza. Huo muda anajua kabisa Yesu ana uwezo wa kufanya kile kitu, lakini wanamwambia Bartimayo, nyamaza, huna haki. Lakini Bartimayo akaendelea kupaza sauti. Ndio hivyo, kuna watu ambao wao ni kuwanyamazisha tu wengine wabaki katika mazingira hayo hayo.
Wivu, anaona kabisa fulani wakimpelekea atafaidika. Wivu na kutokuthamini kazi. Yaani awe ni mwalimu wa kanisa. Oh we, fani mwalimu wa kanisa. Mwe, ila ningekuwa mchungaji nimepiga koti nitajifunza kumbe. Itabidi na mimi niwe nashonesha makoti kama ya wale wa walokole. Napiga na mpasuo hapa. Nikipita safi. Kwema kwema. Kwema kwema safi. Tuone labda pengine mnaweza mkabadilika. Mkiona na mimi napiga makoti kama wachungaji, mtaanza kutufadhili. Mbona mkitoka hapo mkienda kwa walokole mnafadhili? Hapa wivu, ondoa wivu blaza. Ondoa wivu mama, ondoa. Mfadhili upate baraka. Tatu, kwa nini hatupendi kuwafadhili watumishi wa Mungu? Uchoyo. Uchoyo. Yaani baba amekaa, amepiga kwa kusema naye ni mtu mzuri. Mwalimu tumsifu milele amina. La, kwa kweli mwalimu Mathayo safi sana. Mwalimu nani? Mwalimu Mfungola safi sana. Mwalimu nani? Sasa sikilizia ndani kilichopo ndani ya moyo ni chatu. Uchoyo uliomjia huyo baba ni hatari. Uchoyo uliomjia huyo mama ni hatari. Uchoyo uliomjia huyo kijana ni hatari kwenye moyo. Anawezaje kuchukua kitu chake akupe wewe ni? Tumsifu Yesu Kristo. Naenda kumalizia. Kumbe kumfadhili mtumishi wa Mungu kuna faida zake, na faida zake nitakupa tatu ili niokoe muda. Faida za kumfadhili mtumishi wa Mungu ambaye ni kinywa cha Mungu. Moja, unapotoa kumpa mtumishi wa Mungu kwa moyo, unamfanya Mungu akufadhili kwa kukuongezea. Wewe unajua nimempa mwalimu kama mwalimu, lakini hujui katika ulimwengu wa kiroho Mungu anakutengenezea baraka kiasi gani. Mungu anakutengenezea ongezeko kiasi gani. Na ndio hiyo unayoiona katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 13 hadi 16. Eliya akaenda mpaka katika mji wa Sarepta, akamkuta mwanamke mmoja kuna njaa. Akasema, mama, naomba niandalie mkate. Mama akasema, nina mkate kidogo. Akasema, nipe huo huo, kandae. Ni kipindi cha ukame. Yule mama akaenda kuandaa. Alivyoandaa, Eliya akamwambia mama, japokuwa kuna ukame wa kutokuwa na mvua miaka mitatu na chakula chako kilichobaki ni kidogo na mafuta yaliyobaki kwako ni madogo, nasema mafuta hayatapungua. Kaso iliyobaki ya mafuta haitapungua. Biblia inasema yule mama alikula kaso ya mafuta na tuunga kidogo katika bakuli ndani ya miaka mingapi?
Mitatu.
Alichota ni kama hachoti, anaweka mafuta ni kama haweki. Kasome Wafalme wa Kwanza sura ya 17 mstari wa 13 hadi 16, utaona ni kwa nini. Ni kwa sababu alimfadhili mtumishi wa nani? Ikalila vyo kwene ye nemo awe awe. Ndivyo ninavyopishana na neema. Ehe. Namba mbili, faida inayopatikana manake unapotoa kwa moyo, Mungu anakufadhili. Ulipopatoa hapawezi ukaingia kwenye ukame. Namba mbili, Mungu anakuwezesha baraka. Mungu anakuwezesha nini? Baraka. Kazi ya baraka ni kutia ulinzi katika maisha yako. Unapokuwa na baraka unakuwa na ulinzi wa kiungu, unakuwa na ulinzi katika shughuli zako, unakuwa na ulinzi wa kiafya, unakuwa na uzima wakati wote kwa sababu ya baraka. Na mtu yoyote ambaye anaweza kukuchezea wewe mwenye baraka, maana yake ujue hata kama angekuwa mchawi angefanyaje matunguli yake? Akulani anajilani mwenyewe. Soma Mwanzo sura ya 12 mstari wa 3. Mungu anamwambia Abrahamu, Abrahamu, atakaye kubariki amebarikiwa, atakaye kulani amelaniwa. Wataweka vikao ili wakushushe, ili wakulani kwa sababu ya baraka. Zile laana zinawapata wao. Zile baraka ulizipata wapi? Ni kwa sababu ulimwezesha tu mtumishi wa nani? Hiyo ni faida. Lakini faida ya mwisho anasema neema iliyo ndani ya mtumishi wa Mungu utakuwa nayo. Mtumishi wa Mungu kama ana mafuta ya upako, yale mafuta lazima yamiminike kwako.
Neema nazozipata kama mimi nalindwa na Mungu, kwa kunifadhili kwako lazima Mungu akulinde. Na ndio maana ukisoma katika Injili, kitabu cha Mathayo 10, naenda kumalizia Mathayo 10 mstari wa 40 hadi 42. Niende kufunga na ukurasa. Tumsifu Yesu Kristo. Mathayo 10. Mathayo 10 mstari wa 40 hadi 42. 40 hadi 42. Anasema awapokeaye ninyi anipokea mimi, naye anipokeaye mimi ampokea yeye aliyenituma. Ampokeaye nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nini? Kama umemfadhili nabii mwenye upako, upako wake lazima ukurudie. Neema zinazomiminika kwa nabii, ndio tafsiri yake, zitamiminika na kwako. Neema zinazomiminika kwangu zitamiminika na kwako. Ndio tafsiri yake. Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii atapata thawabu ya nabii, naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki atapata thawabu ya haki. Na mtu awaye yote atakaye munywesha mmojawapo wa wadogo hawa kikombe cha maji baridi, kwa kuwa ni mwanafunzi, amini nawaambia, haitapotea kamwe thawabu yake. Kwa sababu ya kumfadhili mtumishi wa Mungu kuna thawabu yake. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisani hapa huwa mnakuja kuiza sura tende au kuja kujifunza pia maandiko matakatifu? Kanisani hapa usije utuizile sura ngimikate. Manake maandiko matakatifu yanapofundisha, wewe kama una moyo wa ubinafsi unapaswa kuondokana nao, jifunze ili utembee na baraka za nani? Komaa na ubinafsi. Watakuloga usiku na mchana na utakufa mapema kwa sababu utembee na baraka za nani? Sisi tutakanyaga mpaka mbingu ipasuke.